Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalitukuza na kulihimidi jina lako kwa sababu ya nguvu yako ambayo inatenda kazi kwenye maisha yetu. Baba, ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetufadhili katika usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Ninakushukuru Mungu ambaye umetulinda. Ninakushukuru Mungu ambaye umetujalia neema ya mapumziko mazuri. Ninakushukuru Mungu ambaye umetutakabali na kutupa tena nafasi nyingine siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ili Baba tukaweze kukutumikia wewe. Mimi ninapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa neema hii, maana huu ni upendeleo wa kipekee mno ambao Bwana umeuachilia juu yetu, tukaendelee kukutumikia wewe Mungu uliye hai. Baba, ninapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa kibali hiki na kwa neema hiki. Sante kwa jeshi lako la malaika watakatifu ambalo limetuzingira usiku mzima, na kwa neema yako tena umetupa nguvu siku ya leo, ili Bwana tukaweze kulitumikia kusudi lako. Baba yangu, mimi ninakushukuru. Baba yangu, ninasema asante. Baba yangu, ninakutukuza kwa ajili ya neema hii ya kipekee. Asante Baba wa rehema na Mungu mtakatifu ambaye umetupa nafasi nzuri ya kuwa hai siku hii ya leo, maana ni kwa mapenzi yako sisi tuko hivi tulivyo. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, kanisa na liseme sasa. Lakini uhimidiwe Mungu ambaye umetulinda, uhimidiwe Mungu ambaye umetutunza, uhimidiwe Mungu ambaye umetujalia nafasi nyingine tena katika siku hii ya leo, ili Mungu tukaweze kulitumikia kusudi lako. Baba, ninakushukuru. Basi majira haya na wakati huu tunapoenda kusikia neno lako, ninaomba Roho Mtakatifu ukaseme na maisha yetu. Neno lako Mungu li hai, neno lako lina nguvu, neno lako ni kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Neno lako linatenda ishara, miujiza na maajabu. Neno lako Baba linatenda mambo makuu mno kwenye maisha yetu. Basi ninaomba neema yako Bwana iwe pamoja nami na kunisaidia na mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yako Baba ninaomba iwe pamoja nasi. Basi karibu Mungu wangu, karibu Bwana utuhudumie, karibu Mungu mtakatifu utuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nimekuwa nikijifunza na wewe kwa habari ya sababu kwa nini watu hawavuni mavuno yao ya kiuchumi, pamoja na jitihada kadha wa kadha ambazo wamekuwa nazo katika kumtumikia Mungu. Tumejifunza baadhi ya sababu, lakini kimsingi tulikuwa tunaangalia sababu moja tu, kwamba watu wengi hawaamini kwamba Mungu anataka wao waweze kufanikiwa. Watu wengi sana hawajui jambo hili. Na hili ni jambo la ajabu na linasikitisha sana kama sisi kama watoto wa Mungu hatulijui jambo hili. Kwa kuna vitu ambavyo nimekuwa nikisema na wewe, na ninasadiki kwamba kupitia katika masomo hayo kuna vitu Roho Mtakatifu amekuwa akizungumza na wewe binafsi kama mtu binafsi. Maana siku zote Mungu anapotuma neno huwa anazungumza na mtu mmoja mmoja, anazungumza na mtu binafsi binafsi. Kwa hiyo inawezekana kabisa na wewe ni mmoja wa watu ambao Roho Mtakatifu amekuwa akizungumza na wewe. Inawezekana kuna namna ambavyo Bwana amekuwa akizungumza na wewe. Kwa hiyo nina kila sababu pia nikaendelea kujifunza jambo hili pamoja nawe, ili pia ikaweze kukusaidia kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu kwa kweli amekuwa akitusemesha. Amekuwa akitusemesha. Na acha leo tena niongezee vitu kadhaa ni kuonyeshe kwamba Mungu Ni Mungu ambaye anataka wewe na mimi tuweze kufanikiwa hapa duniani. Naomba niongezee vitu vichache, niongezee vitu vichache kabisa. Mojawapo ya kitu ambacho ningetamani kuongezea ni kwamba Mungu ameamuru kila kitu alichokiumba kinapaswa kuongezeka. Hii ni kanuni ya kimungu. Kila kitu ambacho Mungu amekiumba kinapaswa kuongezeka, kinapaswa kukua, kinapaswa kufanikiwa. Hii ni kanuni ya kimungu. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya kwanza, ukisoma mstari ule wa 11 halafu tutaruka tutaenda mstari wa 20, anasema hivi: Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo. Mstari wa 20 anasema Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai na chenye na ndege warukao juu ya nchi katika anga la mbingu. Mpendwa mwana wa Mungu, unaona katika mstari wa 20 anasema Mungu akasema maji yajawe kwa wingi. Hii ni formula ya kimungu na ninataka ikusaidie na wewe unayenisikiliza siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Mungu anataka kukujaza kwa wingi. Mungu anataka kutuongeza kwa wingi. Ni lazima tujue kanuni hii iweze kutusaidia sisi kupiga hatua. Nimejifunza jambo moja katika maisha yetu haya ya kumtumikia Mungu, kwamba Mungu anataka kutuongeza pia kiuchumi. Tunapomtumikia Mungu mwaka huu 2023, kwa hakika mwaka 2024 lazima Mungu atuongeze. Atatuongeza umri wa kuishi, atatuongeza kiuchumi, atatuongeza katika kumiliki fedha na mali, atatuongoza na atatuongeza na kutufanikisha kwa namna ya kipekee sana. Hiki ndicho kitu ambacho mimi ninasadiki. Hatuwezi tukamtumikia Mungu kwa uaminifu tusiweze kupiga hatua. Hatuwezi. Hatuwezi tukamtumikia Mungu kwa uaminifu chini ya uso wa nchi, Mungu asituongeze. Hii ni kitu ambayo haiwezekani. Kama wewe unamtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa kumaanisha, ibebe formula hii na unaweza ukaenda mbele za Mungu Baba kumdai aweze kukuvusha. Hatuwezi tukamtumikia Mungu. Tuna miaka 7 kwenye wokovu, tunamtumikia Mungu kwa uaminifu. Sadaka yetu ni ile ile 1000 miaka 7. Nadhani hii ni hasara kubwa sana kwa mtu ambaye hajitambui, kwamba miaka 7 yote wewe uchumi wako uko pale pale wa 1000 tu kumtolea Bwana 1000 tu. Nadhani lazima tubadilike wanangu, lazima tuwe na mabadiliko ndani yetu. Hatuwezi tukamtumikia Mungu kwa staili hiyo. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Lazima tuongeze, lazima tuongeze na kutuongeza na kutuongeza. Hatuwezi mpendwa wangu tukakaa kwenye level ile ya kiuchumi miaka nenda rudi, na wakati mwingine akili zetu sisi wenyewe zimekuwa mbovu, tunataka tulazimishe kukaa mahali pale pale ambapo Mungu ametuvusha. Sisi tunataka tukae pale pale. Maisha ya wokovu hayaendi hivyo. Lazima ukubali wewe mwenyewe pia kukubali kubadilika, uweze kuelewa kila ambacho Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Jambo lingine ambalo ninaweza nikaliongeza ni kwamba Mungu ameamuru watu tuongezeke na kuzaliana. Mstari ule wa 28 anasema wazi kabisa. Anasema Mungu akawabarikia watu wale, Adamu na Eva. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale bahari mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haya yalikuwa ni maagizo ya Mungu. Anataka watu wote aliowaumba waongezeke, wazaliane na kuongezeka. Hii ni kanuni ya kimungu. Jambo lingine ambalo ninataka ulielewe katika mambo yote, kiukweli kabisa Mungu huwa anavipa thawabu na tubariki kwa namna ambavyo huwa anatuongeza. Mathayo sura 23 inasema Mungu anawaambia hawa watu, watumwa wazuri, waaminifu, mmekuwa waaminifu katika vitu vidogo, nami nitawafanya kuwa viongozi juu ya vitu vikubwa, naam, na hata juu ya furaha ya Bwana. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaliona jambo hili kwa upana sasa. Unaweza ukaliona jambo hili kwa upana kabisa. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kusema nawe, Mungu huwa anawaadhibu wale ambao wanakataa matunda yao na vipawa vyao kuongezeka. Hili ni moja la kusudio ambalo tunao pia katika hema letu. Tunapenda kumsihi sana Mungu atuongeze. Tunapenda sana kumsihi Mungu atuongeze. Nadhani ni jambo la balaa sana mchungaji kiongozi wa kanisa akaamua kung'ang'ania kwenye level fulani ya utumishi, wakati Biblia imetuagiza sisi kuongezeka. Kwa lazima kama watoto wa Mungu tuwe na initiatives mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaongezeka kwenye vipawa na huduma ambazo Mungu ametupa. Tunapaswa kuongezeka. Ni makosa makubwa sana tuko kwenye level ile ile ya utumishi miaka nenda rudi. Ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo Mungu huwa anawashughulikia wale ambao hawataki kuona baraka ya maongezeko kwenye maisha yao. Mungu anawashughulikia. Lakini jambo lingine, mpendwa wangu, ambalo ningependa kuzungumza, Mungu siku zote ameahidi kwa habari ya baraka juu ya wale ambao watakuwa na mtii Mungu juu ya sheria, maelekezo na kanuni. Ameelekeza hivyo. Na mimi nikupe tu assignment moja muhimu sana kwa neema ya Mungu ukaweze kuipitia katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari, ukisoma sura yote 28 unaweza ukakutana na vitu vya kukutia moyo, lakini pia utakutana na vitu ambavyo ni maonyo. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, Mungu anatoa maelekezo kwa wale ambao watakuwa tayari, watakaokuwa tayari kuisikiza sauti ya Mungu kwa bidii na kutenda sawa sawa na kila ambacho Mungu ameamuru. Anasema watu hao wakifanya hivyo watabarikiwa mijini, watabarikiwa na mashambani. Kwa hiyo kubarikiwa ni sehemu ya fungu ambalo Mungu ameliagiza. Ni fungu kabisa. Tukifata kanuni za kawaida za kimwili, utaelewa kwamba kubarikiwa ni kanuni ya kiroho ndani yetu kama watoto wa Mungu inayotenda kazi pale tunapokuwa watii. Jambo lingine ambalo ningependa kukuongezea, Mungu siku zote huwa anatufundisha ili tuweze kupata faida. Roho Mtakatifu pamoja na neno lake huwa anatufundisha. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 48 mstari ule wa 17 Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Anasema yeye ni Mungu anayetufundisha sisi tuweze kupata faida. Kama si Mungu ambaye angekuwa anatufundisha, ulimwengu huu na hasira mno na sisi tungekuwa tunapata hasara kila siku, tungekuwa tunapata hasara kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwa ninatamani sana mpendo wangu ukaweze kulijua hili Kwamba Mungu ni Mungu ambaye atatufundisha ili tuweze kupata faida, ili tuweze kupata faida. Kwa hiyo mpendwa wangu, napenda nikutie moyo katika habari yako ya kiuchumi. Mungu anajali. Kwa hakika Mungu anajali. The Lord cares for you. Mungu anajali sana. Nadhani Mungu anajali kuliko namna ambavyo unaweza ukawa unajua. Yeye ana mpango mzuri wa kiuchumi kwa ajili yetu. Hawezi akatuacha sisi tuweze kufeli. Hawezi akatuacha sisi tuweze kuanguka. Ukiuelewa moyo wa Mungu, mwanangu, haijalishi jambo ni gumu kwa kiwango gani, haijalishi jambo ni gumu kwa kiwango gani, lakini utaweka tumaini lako kwa Bwana. Haijalishi jambo hilo ni kubwa kwa kiwango gani, haijalishi mahitaji ulio nayo, mpendwa wangu, kila tamanio la moyo wako ambalo umekuwa nalo ndani ya moyo wako, ukilipeleka madhabahuni pa Bwana, Mungu hawezi akashindwa kufanya. Mafanikio yako yote hebu yaweke mikononi mwa Mungu. Utakuja kuelewa namna ambavyo Mungu anatamani sana kutuona sisi tukifanikiwa. Na moja uzoefu wa Mungu ni kwamba anatamani sana kutuona sisi tunafanikiwa. Usifikiri kwamba Mungu hataki kutuona sisi tunafanikiwa. Baadhi ya watu huwa wanafikiria hivyo, lakini ninaweza nikakuthibitishia ni kwa sababu tu ya kutokuelewa. Lakini Mungu wetu, nikwambie mpendwa wangu, yeye anapenda mno sisi tuweze kufanikiwa. Tunga Zaburi ya 35, Tunga Zaburi ya 35 mstari wa 27, anatumia maneno haya ya kinabii akisema hivi, kitabu cha Zaburi ya 35 mstari wa 27 anasema, washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu, naam waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Kwa unaweza ukaliona jambo hili, Mungu ametuumba kwa kusudi kabisa ili sisi tuweze kufanikiwa. Labda unaweza ukaniuliza mafanikio ni kitu gani? Mwingine anaweza kauliza hivi. Labda watu wengine wanaweza kufikiri kwamba mafanikio ni kuwa na simu nzuri, kuwa na gari, kuwa na vitu. Okay, hivi ni vitu ambavyo ni mojawapo ya vitu ambavyo unaweza ukavizungumza kwenye maisha. Lakini tunapozungumza kwa habari ya mafanikio, mafanikio ni kuwa na vitu vya kimbingu ambavyo vimetolewa kwa ajili ya maisha yetu ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu. Hayo ndiyo mafanikio. Mungu anataka safari ya maisha yako, mpendwa wangu, uwe na nguvu za utoshelevu, uwe na afya, uweze kuwa na mahitaji yako. Ndio maana babu Mtume Yohana kwenye waraka wake wa 3 sura ya 1 mstari wa 2 anasema, wapenzi mfanikiwe. Anasema wapenzi, katika zaidi ya mambo yote, anasema ninatamani kuona ukifanikiwa katika roho yako kama ambavyo nafsi yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukamwona Mungu anatamani sana sisi tuweze kufanikiwa. Mungu anataka sisi tufanikiwe, mpendwa wangu. Anataka mimi na wewe tuweze kufanikiwa. Mungu anataka sisi tuweze kumtegemea yeye kama chanzo chetu cha fedha. Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili aweze kulitegemeza lile agano ambalo ameagana pamoja na baba zetu. Liko agano, mimi sifahamu wewe kama huwa unaweka agano la kumtumikia Mungu. Wala ambao tulitembea pamoja mwaka jana wanakumbuka tuliweka agano maalumu la kumtumikia Mungu kabla hatuja kuingia mwaka huu. Na tulivyokuwa tukitengeneza msingi wa mwaka huu, pia kuna maeneo mengi sana ambayo tumemwona Bwana akitusaidia kuvuka kwa namna ambavyo amekuwa akituimarisha. Kwa hiyo Mungu wetu anatamani, mpendwa wangu, sisi tuweze kufanikiwa. Jambo lingine ambalo ningeweza kukuambia ni kwamba Mungu sio maskini. Mungu aliye hai sio maskini. Na kama Mungu sio maskini, Usitegemee sisi watoto wake anataka sisi tuwe maskini. Hagai 2:8 anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye Zaburi ya 50 mstari wa 10 anasema kila hayawani wa mwituni wa kwangu, kila mifugo iliyoko duniani ni ya kwangu. Mungu sio maskini. Baba yetu wa mbinguni tunamtumikia sio maskini, mpendwa wangu. Usiishi kwenye maisha ya umaskini tukajivunia, sio fungu la Baba yetu wa mbinguni. Mungu wetu sio maskini. Pamoja na kwamba anasema kwamba maskini tuko nao miaka yote, lakini Mungu wetu sio maskini. Mbingu na nchi na vyote vilivyomo ni mali yake. Mungu wetu sio maskini, mpendwa wangu. Mungu wetu ni tajiri, amejawa na utajiri. Kwa Mungu anavyotuona katika hali ya umaskini, anatamani kutuona sisi tunapiga hatua, tunakuwa matajiri. Anatamani kuona hivyo, mpendwa. Kwa hiyo ninataka nikusaidie. Kama kuna mazingira unaona kuna roho ya umaskini imekuwa ikikufuatilia, ni vizuri sana ukaishughulikia kwenye maombi kwa jina la Yesu. Mungu alivyoliona taifa likiwa limechanganyikiwa, alimtoa mtumishi wake Musa aweze kulisaidia ile taifa. Wakati Yesu alivyoona kuna kuchanganyikiwa katikati ya wanafunzi wake, aliukemea ule upepo, aliyakemea yale mawimbi, alikemea ile dhoruba. Yesu alivyoona katikati ya wanafunzi wana njaa, aliamua yule samaki mmoja na ile mikate akaiamua kuiongeza, watu wakaweza kula. Pendo mwana wa Mungu, Yesu mwenyewe alikemea maisha ya kutokufanikiwa ya ule mti, akauambia kwamba usizae tena matunda. Na hata asubuhi baada ya siku kadhaa wanapita pale, wanakuta ule mti umekauka. Ikatimia lile neno. Yesu hafurahishwi na watu kanisani wasiokuwa na matunda. Na hapo ndipo utakapoelewa kwa nini Mungu amekuumba. Anataka umzalie matunda. Mwaka huu 2023 kuna matunda gani ambayo unatamani kumuonyesha Mungu? Mwezi huu wa 8 tunakaribia katikati, unataka kumzalia Mungu matunda gani? Yako matunda gani ambayo unataka kumzalia Kristo? Yako matunda gani ambayo unataka kumzalia matunda Yesu? Matunda pekee ambayo tunapaswa kumzalia Kristo ni kumvunia roho za watu zilizopotea, watu waweze kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haya ndiyo matunda ambayo Yesu anataka kutuona sisi tukiyabeba kwenye maisha yetu. Anatamani kutuona tukibeba matunda ya namna hiyo. Kwa ni ombi langu kwamba Mungu aliye hai akaweze kukusaidia. Inawezekana kuna wakati mwingine ulifanya makosa, ukuelewa kwamba Mungu anatamani uweze kufanikiwa. Ningetamani kuomba nawe, sema: Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, sikuuona mtazamo huu wa kimbingu juu ya habari ya fedha na mali. Sema, mbingu ni mali yako na nchi ni mali yako, asema Bwana. Baba, ninaomba neema yako kwa ajili ya watoto wako hao, ya kwamba ukawainue kwenye biashara zao, ukawainue kwenye kazi za mikono yao. Wewe ni Mungu uliye tajiri. Mungu wangu sio maskini. Wewe si maskini Bwana. Mungu wetu, wewe si maskini. Wewe ni Mungu tajiri, na unataka kama watoto wako tuwe na utajiri. Kwa hiyo ninaomba Roho Mtakatifu kafungue mlango kwa ajili ya watoto wako hao. Ninaomba Mungu wa neema ukafungue milango kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukafungue mlango kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ukamuinue kiuchumi mtoto wako huyu, ukaponye uchumi wake, ukamuinue kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Baba, ninamwombea katika jina la Yesu, mpe neema ya mawazo kuboresha huduma, mawazo ya kuboresha biashara yake, mawazo ya kuboresha kazi za mikono yake, ili akaweze kuinuliwa, e Bwana wa majeshi. Na mimi ninakutukuza kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Naomba sasa, e Bwana Yesu, hata siku nzuri ya Alhamisi ya leo tunapenda kukutumikia. Mungu wa rehema, ninakuomba ukamsaidia mtoto wako huyu akaweze kukutumikia vyema tena kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru. Sante Baba yangu, tufunike na wingu lako likatembea katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa Bwana Mungu, Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kutakia baraka tele Alhamisi ya leo, na katika mambo yote ambayo naenda kuyafanya, ni ombi langu kwamba Mungu akakupe kibali kikuu ukaweze kufanikiwa. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiru wa Shagiru. Namba zangu ni 0758443873. Mungu aliye hai na akubariki.
Mtakatifu.